I'm Anne Kwamboka, and I'm a teacher by profession, and I'm a mother of a son of one.
Mm. Mm.
So I went to university at Baraton, where I studied education, and in my fourth year, as I was finishing, as I was about to graduate, that's when I had my son.
Mm. Mm.
It did not affect my studies because the only part that it affected was my teaching practice, because when I was 4 months pregnant, that's when I went for my teaching practice. Though I thank God, pia Mungu pia, Mungu ni Mungu juu hiyo ball haikunisumbua, ilikuwa ball yenye haisumbui, yenye naweza amka nifanye anything na nisifeel anything. Haikuwa na ile kutapika tapika kwingi, so I was okay. Ni teaching practice tu ndio ilikuwa affected kidogo, but I was okay. I finished my studies in due time.
How did your parents feel?
They felt a little bit disappointed.
Mm.
Yeah, they were not expecting it. They accepted and forgave me after some time.
Mm.
Yeah, but walikuwa broken a bit.
Mhm. Mm.
Tulikuwa wote campus, the same year.
Mm.
So after graduating and kila mtu, most people wanaenda different places. So when you are in campus, you think that you are together for a long time, but watu wakigraduate kila mtu enda njia yake.
Mm.
So he happened to come from Kakamega and I mainly stay in Nairobi.
Mm.
So it was a bit challenging because of the distance and hakuna mtu akona job hiyo time, so it was a bit yeah.
Mm. Mm. Life ilikuwa hard, eh?
Alikubali, but sasa shida ilikuwa means za kusupport, 'cause hakuwa na kazi, hakuwa na anything.
Mm. Mm. Mm.
So means za kusupport, at first alinyamaza for a while 'cause hakujua tusaidie aje, 'cause alikuwa anaona hakuna venye anaweza tusaidia financially.
Mm. Mm. And now?
Now he's just talking to check up on the child, juu bado pia sahii bado hajajipanga poa, bado hajapata job.
Mm. Mm.
So after ni graduate,
Mm.
so I was still pregnant during that time.
Mm.
So the school that I was in during teaching practice, they took me in for a while, nika save save kiasi ya kujifungua.
Mm. Mhm.
So after kuzaa ndo saa shida ilianza.
Mhm.
So hiyo time uko tu home, una depend on everything on your parents, na si wewe peke yako, uko wewe na mtoto.
Mm.
It's a little bit frustrating. Hata kama wao hawafeel, wewe una feel ni kama una frustrate kiasi. So for like some after 6 to 7 months ndo saa nilipata kazi.
Mm. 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 So at least ndio life ikaanza kukubali.
Nikaanza kubadilika kidogo, si sana.
Eh. Hata wazazi pia wakakubali. Najua inafikanga point hata kama mtoto alifanya mistake, mtoto wako ni mtoto wako tu. Utakuja tu kumkubali. Unaona? So what is the name of the baby, the handsome boy?
He's called Liam, Liam Lensley.
Oli.
Vitu ni different sana 'cause that time haita kuhit 'cause you are in campus, yani you see the campus life vile inakuanga, you think that you are there all together, pesa ukitaka unaitisha home.
Mm.
Hiyo time kuna mali like kila mtu anatoa do, but sasa mkitoka nje kila mtu ako peke yake, hakuna wazazi wa kukusaidia, ni wewe kujitafutia.
Mm.
In campus you think that you are like umefikisha hiyo miaka, bado you are too young, 'cause right now hata mi sahii naona bado mi ni mdogo sana.
Mm.
Yeah, so people, you are still young, just wait, it won't cost you.
Mm. So maybe upande wako ungependa maybe utake like how long before uingie kwa marriage ama kitu kaa hiyo, 'cause najua sahii ni mtu mature, you have your own job now, you are employed.
Just take your time, take as much time as you can. Like mi naona hata maybe kitu kaa 25 hivi ndo mtu aanze kufikiria kitu kaa marriage.
25.
Yeah.
Kukurudisha nyuma kidogo, how old are you?
I'm 23. So kwanza being a mother, no one, hakuna mtu anakufundisha how to, ukiwa pregnant, how you're supposed to behave, Vitu zita happen.
Mm.
No one takes you to such a class. Alafu pia vile niliona vile nilienda usio siku ya kudeliver, no one shows you how to, they just wait for that time and they tell you to do what you don't know what to do. So it's a little bit hard and hakuna mtu anakuprepare for the pain that will undergo after delivery, during delivery, labor pains. Hakuna mtu anakwambianga it's so painful. But it's so painful. Hata mtu, yani hiyo time ndo unakaanga unafikiria, guy, all of this. Unaona tu hata ili ungengoja. So yani hizo vitu zote zinataka mental preparedness. If you're not well mentally prepared, they'll frustrate you. That's why most mothers undergo inaitwanga postpartum depression, yeah.
Yeah.
Because of those hakuna mtu anakuprepareanga, unaendanga tu unajipata tu. Na kama we ni single mom, people watakuwa tu wanakuangalia, wanakuhurumia, hawakuambii hii ndo utaenda, like they don't take you like a mother, a normal, like vile hao mama wengine wanaambiwanga na hao mama wenzao. So juu we ni mtoto, huwezi jiassociate na wamama. So hakuna mtu ako hapo kukuambia vitu utapitia. So by the time unaenda kupitia hizo vitu, unashangaa hizi ni vitu gani, na ni vitu zenye hufai kupitia kama hujakuwa prepared mentally. So that's why inataka the right age. Hiyo pressure pia inakuanga na inakuanga mingi sana. Mtu anakuambia niko na kuna vile naweza kusaidia. Ukisha nini, akisha kuona anakuambia kuna vile naweza kusaidia, we bado ni mdogo, you still have a life. But unakaa tu unajiuliza, after umetoa then what will happen? Si unaona? Juu ukishatoa haimaanishi we si mama sasa.
Utakuwa wewe ni mama.
We ni mama wa mtu
Mama wa marehemu.
na si poa. It's better you just give birth and just continue with life. Someone told me that making a sin, like covering a sin with a sin is the worst thing.
True.
So it's better you just accept that you've made a mistake and move on from there than covering your sin with another sin. Kwanza utakuwa murderer. It's better you just give birth.
True. Hata wengine wanaadvisiwa na their baby daddies, unaona, their boyfriends, unawambia, "Hey, mimi siko ready, ka utatoa hii ball, eh? Kwako ilikuwaje? Ama mambo ilikuwa tu nywe?"
So yangu hata mimi mwenyewe nilijua after like kitu kaa 4 months. So alafu yeah, the baby daddy didn't advise me something like that. Yeah.
So you are
But nini, the friends around are the ones who advised me. But mi nikakataa juu mi nilikuwa najua kitu nishaamua.
So
You come together mentally to help the child.
the child, eh?
Yeah.
Because he is the father of the child, you are the mother of the child. You can't deny that.
So to my mother, I thank you very much. She was my number one support in everything. She was even there during the time of delivery. She has been there with me in raising the kid. She's even the person that I live with the kid as I go to work. So I really appreciate her so, so much. And to my father, I also thank him. He is always there, moral, supporting me in any how I need. So I really thank my parents so much. And to my siblings, I thank them also because they have also been there for me. They used to come and see me. Hakuna mtu alini like ile kukudisown. So they have been giving me good advice, which I've been following keenly. And I thank God for them. I thank God for putting them in my life. Kile mi nimelearn, kuzaa haifai ku break anything in your life. Ni maybe you take, if kama ball itakusumbua, you take that period, that break for hiyo break yenye unahitaji, then come back to life. Juu life must go on. Yeah, huwezi stop ati juu umepata mtoto. Kupata mtoto si mwisho wa life, you have to go on. Unafaa kwanza, kama uko na mzazi anaweza kusaidia, pia wewe jipange tu vizuri. No, you can study after getting a child. You can do anything after getting a child. Yeah. Bora but then the first thing is you accept. You just accept that you've made a mistake and you just come out of that. The first person you have to forgive is yourself. Ukijisamee ndio wengine watapata jinsi ya kujisamee. Yeah, that is what I learned. Juu ukijibeba ni kama unashinda umejihurumia, watu watakuhurumia and you won't move on. So ni wewe mwenyewe kwanza uji accept, ujikubali. Ukishajikubali watu pia watakukubali.
Okay.
So my ambitions, so I want to, right now, I'm working. I want to save a little bit. I want to continue with my studies. I want to continue with masters. I want to become a lecturer.
Wow.
Yeah.
Great ambitions indeed.
Yeah, and yes.
That's wonderful. Mwalimu, eh?
I want to make my son have the best life, the life that I didn't have. Yeah, I want him to experience anything that I wanted and I never experienced. And I would like to greet my fellow teachers at Bahati, Mr. Martine, Madam Lucy, Madam Maureen, Madam Penina, and to my siblings, Sharon, Mokeira, and Esther. I love you all.